Utaota mambo yatakayokukuta siku za mbele. Yaani unataka kujua maisha yako mbeleni yatakuwaje, mume wako atakuwaje, mchumba wako atakuwaje, biashara zako zitakuwaje. Nisikilize katika video hii. Lakini kabla sijaanza video hii, kama wewe ni mgeni, naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili na ulimwengu. Sasa kabla sijaanza kukuelekeza ni nini kitakutokea miaka ya mbeleni, kama ni kibaya ukiharibu vipi, kama ni kizuri ukivute vipi, ninakukumbusha kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Tunazo dawa za uvimbe kwenye mfuko wa kizazi, inaondoa uvimbe wa sentimita 7. PID sugu, UTI sugu, ugumba. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume kwa wanaume wazee. Dozi ya wiki 4, wahi mapema kabla hajafikia hatua ya kutumia mpira wa katheta. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha, kushusha sukari. Tutatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja. Ndani ya wiki moja utaanza kupima, itaanza kushuka pole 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 pole. Na tunazo dawa kwa ajili ya moyo uliopanuka kwa sababu ya presha, stroke, umepigwa kiharusi kwa sababu ya presha, dozi ya miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume zilizosababishwa labda umepungua nguvu za kiume kwa sababu ya kufanya sana masturbation, kwa sababu ya magonjwa ya presha, kisukari, kuendesha sana baskeli na pikipiki, dozi ya wiki 2 mpaka 6. Kwa mtu aliyejichua masturbation ni wiki 6. Tofauti na hapo ni wiki 2. Tunazo dawa kwa ajili ya uzito. Wewe upendi kuwa mnene, unataka kuwa mwembamba, dawa inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya njia ya hewa, asthma, dozi ya wiki 3. Dalili za asthma ni kifua kinauma kama kinaunguruma, mafua sugu, kikohozi sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, arthritis, rheumatism, gout, uric acid iko juu, dozi ya wiki 3 mpaka 6. Uric acid na gout mara nyingi ni wiki 3, lakini ikizidi sana hatuzidishi wiki 6. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali, figo zenye mawe, figo zenye maji, lakini uwe hazijaferi, uwe haujafikia hatua ya dialysis. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali, lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya mvuto, mvuto mkali, upendwe na kila mtu, mvuto wa pesa na mali. Tunazo dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi, hata kama ameondoka atarudi. Lakini pia kama una mtu unamfahamu amepigwa limbwata alafu ananyanyasika, anateseka katika uhusiano, ipo dawa dozi ya siku 7 tu, tunaiharibu ile limbwata kabisa na anarudi kawaida. Na ninatuma kokote duniani. Namba zangu za simu kwa watu wa TikTok ziko kwenye profile, kwa watu wa YouTube huwa naweka kwenye video. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kuota. Hii nimeifanyia majaribio mimi mwenyewe mara nyingi sana. Hii kuna nyingine nimefanyia juzi, jinsi ya kuota. Niliota kitu fulani na baada ya kama siku 3 mtu akanipigia, akaniambia, na ngoja nikwambie niliota ndoto gani. Niliota nina mimba kubwa. Sasa nikajiuliza mimba imetoka wapi, watoto nao wa kutosha. Basi lakini nikaangalia tafsiri, katika tafsiri za ndoto nikagundua mimba manake kuna mafanikio yanakuja. Mafanikio. Kwa hiyo natakiwa nijiandae kwa mafanikio. Basi kweli baada ya siku kama 3 mtu akanipigia simu ananiambia, Lois, wewe una kiwanja kikubwa? Nikamwambia ndio. Alafu kiko karibu na barabara? Nikamwambia ndio. Naomba tufungue ofisi kwa ajili ya akaniambia tufungue ofisi kwa ajili ya utalii wa tiba za asili. Nikamwambia hamna neno, hili ni wazo zuri. Unaona? Basi akanifanyia connection na tayari nimeshaanza kuwasiliana na baadhi ya watu kutoka nchi mbalimbali kwa ajili ya hiyo shughuli. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa kwa sababu haya yataniingizia kwa kweli dola za kutosha, nashukuru Mungu. Nitapokea dola za kutosha kabisa kutoka nchi mbalimbali za Ulaya na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, nataka sasa nikuelekeze jinsi ya kuota, nilifanyaje mpaka nikaota hiyo ndoto, na kweli hii ikaja ikatokea, yani imekaribia kutimia muda sio mrefu kwa sababu niko kwenye mchakato. Unatakiwa kabla ya kulala Ukitaka uote, siku hiyo sikula chakula chote chenye nyama cha damu. Sikula chakula cha damu. Nakumbuka nilikula ugali sio na maziwa mgando na mboga za majani. Halafu nilivyotaka kulala nikanywa mafuta ya mzeituni, olive oil. Olive oil hizi zinauzwa popote, ziko supermarket kubwa. Hii ni lita 1.5, huwa nachukua likubwa kwa sababu nayatumia sana. Nikanywa kijiko cha chakula. Siku ya kwanza nimekunywa, siku ya pili nikaanza kuota. Lakini pia nimeendelea kuota ndoto mbalimbali nyingi nzuri. Sasa hii inakuonyesha nini kitakuja mbele yako. Fanya hili zoezi kwa siku 7, utakuja kunipa ushuhuda. Ukitaka kujua mambo yako yajayo ya mbele. Kawaida nilikuwa natumia olive oil na asali, nimesha kufundisha kwenye video moja, lakini hii imenifanya nikapata haraka zaidi matokeo. Olive oil. Kwa hiyo utakapomaliza kuota, ikitokea ukaota ndoto nzuri, amka asubuhi ili ile ndoto itimie haraka. Kabla hujaongea na mtu, sema asante Mwenyezi Mungu, ndoto hii inatimia katika maisha yangu. Halafu chukua maji kama lita 1, weka chumvi ya mawe kidogo kama punje 3 mpaka 7, halafu toka nje ya uwanja, nje nawia usoni, iwe kwenye maua au kwenye, lakini maua yanaweza yakauka sababu ya chumvi, kwenye uwanja, katikati ya uwanja utasema asante Mwenyezi Mungu, ndoto hii na ikatimie kwangu. Usiyaoge yale maji wala usiyatoe usoni, angalau hata masaa 2 yapite. Na ikitokea ukaota ndoto mbaya, labda kuna kitu kibaya kinakuja mbele yako, umeota, utatakiwa utoke, ufanye hivyo hivyo, utoke nje ya kiwanja, sema ndoto hii ninaiharibu, hakuna huu mkosi wala balaa utakuja kutokea kwangu. Kumbuka mafuta ya mzeituni yanakuonyesha vitu vitakavyotokea mbele. Ingawa unaweza kutumia mafuta ya mzeituni ama unaweza kuchanganya na asali, ama kuna dawa ambazo tunaweza kukuelekeza ukaota. Kwa hiyo, hiyo ndio nguvu ya kutumia mafuta ya mzeituni, yana nguvu ya kukuonyesha mambo yajayo yatakayotokea mbeleni katika maisha yako, iwe kwa watoto wako, iwe kwa biashara yako, iwe katika kila kitu. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.